Sababu hawezi kupoteza mpira ovyo ovyo. Mpira ikienda kama hiyo Zimbwe ambayo amepiga mitano, lazima tupate goli pale. Kuna shida mahali.
Kuna haja ya kupiga cross, ndio?
Kuna haja ya kupiga cross sana, lakini sasa tunamtegemea naye nani?
Maana ni Zimbwe peke yake.
Zimbwe peke yake ndo tunamtegemea apige cross, hakuna mwingine. Labda Dickson Job naye bado anacheza kwa hofu.
Kwa sababu ni mtu ambaye anacheza zaidi kujilinda nyuma.
Bado anacheza kwa hofu sana. Anacheza kwa hofu. Na kilichotufavor, unajua ile uwanja mpaka tukacheza vile na Uganda, ule uwanja ambao tulicheza kule Misri, ule uwanja ulikuwa mkubwa sana.
Okay.
Ule uwanja ulikuwa mkubwa sana. Sasa ni tofauti na hisi na uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo maana mechi zimefit. Kila mchezaji
Japokuwa uwanja pia nao una kidogo na eneo.
hiyo una eneo, lakini ule ambao tulicheza kule, wewe unaona ile goli ambayo ilipatikana baada ya nani Mzamiru kumpa nani pre assist ile.
Job kupiga cross. Job.
Unaweza kuona ule mpira kama ulikuwa unatoka nje. Lakini kumbe yani kulikuwa na mtu yale maeneo. Kwa hiyo mpaka mpira unafika kule unaweza kuona kwani mpira ulikuwa unaenda nje. Lakini so far bado kuna kitu ambacho nasema kuna haja sana kubwa ya kufanya cross kwa Mbwana Samatta. Bado kuna haja kubwa sana. Bado hatujaona. Lakini kama tutaendelea hivi, mwisho wa siku hii mechi tutatoa sare. Kwa sababu sijaona zile amsha amsha hasa za kuweza kufanya za mtu kuweza kumpa zile assist, labda apewe nani ni apewe nani Msuva au apewe nani Samatta au hata Sofu.
So,
Bado hatujaona watu wabunifu wa kuweza kutoa hizo pasi maeneo hayo. Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa sana kwenye hilo eneo, lakini kama Faisal ataweza kuingia, na imani kuna kitu kinaenda kubadilika.